Mpira unaisha, jua likizama.
Naam.
Millard Ayo hapa, Frida Amani on your radio. Hapa ni Clouds FM 87.5 Shy Town, 88 pia nukta moja Rock City Mwanza pamoja na A Town. Right now ni time ya page number 3. Yahya Njenge is in the house. Yeah, yuko kwenye kituo kimoja kabla ya page number 4, yeah?
Naam.
Sawa.
Yeah.
Yahya Njenge yuko tayari hapa kwa ile page number 3.
Kabisa kabisa, niko ready na kubwa zaidi ni wawakilishi wa Tanzania ambao bado naweza kusema wako kwenye harakati za kuendelea kuitetea bendera ya nchi ya Tanzania, Simba na Yanga.
Ehe.
Lakini stori kubwa imekuwa kutoka kwenye kambi ya Simba siku moja kabla ya kusafiri kutoka Tanzania kuelekea Angola, walitoa majina ya wachezaji 22 ambao watasafiri na timu kwa pamoja kuelekea Angola. Sasa changamoto iliyozua maswali mengi sana ilikuwa ni kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wameachwa katika kikosi ambao hawakusafiri na timu, akiwemo nyota kama Aishi Salum Manula, wachezaji kama David Kameta Duchu, lakini vile vile anatajwa Mukwala kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakusafiri na timu kwenda nchini Angola. Sasa leo Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, amejibia hilo akijaribu kutoa sababu mbalimbali zilizofanya nyota hao kuweza kuachwa. Japokuwa kwa Manula imekuwa ni gumzo sana kwa watu wengi, lakini Ahmed amejaribu kuzungumza kiujumla ni sababu zipi zilizofanya baadhi ya wachezaji kuweza kutoitwa ama kutosafiri na timu kuelekea nchini Angola kwa ajili ya mechi dhidi ya Bravos.
Okay.
Yeah.
Mambo yamekuwa kipengele.
Tuna wachezaji 30 ndani ya Simba Sports Club na kwenye kila safari tunasafiri na wachezaji 22. Maana yake ni kwamba kila safari kuna wachezaji 8 huwa wanabaki. Kigezo cha kwanza cha mchezaji kubaki mara nyingi inakuwa ni majeraha. Kama mchezaji ana majeraha, basi maana yake automatic huyo mchezaji anabaki. Na kigezo cha pili cha wachezaji kubaki huwa ni mpango kazi wa mwalimu. Kwenye game plan anayokwenda kucheza anahitaji wachezaji wa aina gani. Kwa safari hii ya kuja Angola, mwalimu amepanga mpango kazi wake na kuona ya kwamba ahitaji kusafiri na wachezaji ambao amewaacha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mukwala, Mutale, Valentino Nouma, Kevin David Kameta Duchu, Aishi pamoja na wachezaji wengine watatu, wote hawa wamebaki kwa sababu ya sababu za kiufundi za mwalimu Fadlu. Tuna mchezaji kama Edwin Charles Balua ambaye takriban safari tatu ama mechi tatu hakuwa sehemu ya kikosi, lakini sasa amerejea kwenye kikosi na tuko naye Angola. Maana yake ni kwamba mwalimu amefanya tathmini yake ya kiufundi akaona kwamba mechi hii nahitaji kwenda na Edwin Balua, iko namna ambayo anaweza kunisaidia. Hivyo hivyo kwa mtu kama Valentino Mashaka Mashaka, mwalimu amefanya tathmini yake ya kitaalamu na kuona kwamba mechi hii anahitaji kuwa na mtu kama Valentino Mashaka Mashaka. Kwa hiyo ni mipango ya kiufundi ya mwalimu Fadlu ambayo anapanga nani aende naye na nani abaki.
Ya, nafikiri Ahmed amesikika, lakini swali ambapo linabaki, kwa mfano sehemu ya Aishi tofauti na hawa wengine, ukitazama kwenye hiyo orodha ya wachezaji wengi walioachwa ambao hawakusafiri na timu, kwa kiasi kikubwa kila mmoja ameshawahi kwa namna moja ama nyingine kuingia kwenye kikosi na kupata safari za aina mbalimbali na timu, isipokuwa hapo ni David Kameta, Aishi Manula ndio wachezaji ambao wanaonekana kwenye hiyo mipango ya kiufundi ya mwalimu. Mara nyingi sana wanaonekana wao ndio hawaingii kwenye mipango ya kiufundi ya mwalimu. Sasa hili limezua tetesi ambazo zinazungumzwa sasa hivi kumhusisha Aishi Manula huenda akatimka katika klabu ya soka ya Simba, na anahusishwa zaidi na klabu ya Azam FC, klabu ambayo alitokea pia Aishi huko. Kwa hiyo amekuwa akihusishwa, na ni kwa sababu mkataba wake yeye na Simba unafika tamati mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo iwapo Simba hawatolitumia hili dirisha dogo pengine kumuuza Aishi Manula kwa klabu nyingine yoyote, maana yake ni kwamba ataondoka bure mwisho wa msimu, hawatopata chochote katika uondokaji wake. Lakini kwa upande wa pili pia ukilitazama swala la Aishi hata kwa manufaa ya kitaifa kwa ujumla wake. Kwa mfano, Aishi sasa hivi ndio golikipa namba 1 wa Tanzania, haswa kwenye kile kikosi cha wachezaji wa ndani. Kwa maana ya kikosi chetu cha Taifa Stars ambacho kitashiriki michuano ya CHAN mwezi ujao, mwezi Februari.
Yeah.
Tunatarajia kuona Aishi Manula akiwa ndio golikipa namba 1. Kwa hiyo karibu Mtanzania yoyote ambaye anaitamani performance ya Aishi kuwa bora kwenye CHAN, maana yake anatamani kuona Aishi akipata dakika za kucheza katika timu yoyote, ili mradi kuendelea kuimarisha kiwango chake na kuweza kulinufaisha taifa kwenye michuano ijayo ya CHAN. Kwa hiyo kwa sababu mbalimbali ukitazama ni wazi kabisa sio rahisi sana Aishi Manula kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba. Kama hataondoka katika dirisha dogo, basi tafsiri yake ni kwamba itabaki kwamba anaondoka mwishoni mwa msimu akiwa kama mchezaji huru ambaye sasa hakuna kiasi chochote cha fedha ambacho Simba wanaweza kukitengeneza kupitia mauzo ya Aishi Manula, maana yake atakuwa anaondoka bure. Na kwa Azam ambayo inahusishwa naye kwa sasa, ni timu ambayo sababu ni nyingi sana za kuihusisha Azam na Aishi Manula. Kwa sasa golikipa wao namba 1 ni Mohamed Mustafa, raia wa Sudan, na anasaidiwa na Zuberi Foba ambaye ni Mtanzania. Mohamed Mustafa ukimfanyia tathmini ya mechi tatu zilizopita za Azam, ameisababisha makosa yake yameisababishia Azam kuruhusu magoli matatu. Ukirifaa mechi dhidi ya JKT Tanzania alifanya mistake ambayo ilifanya Azam iruhusu goli moja. Mechi dhidi ya Tabora magoli mawili yote ambayo Azam iliruhusu yalikuwa ni makosa ya moja kwa moja ya mlinda mlango Mohamed Mustafa. Kwenye benchi yuko Zuberi Foba ambaye ni golikipa ambaye unaweza kusema sio mzoefu sana, ni golikipa kijana ambaye anahitaji zaidi kujifunza kuliko kushindana na yule golikipa namba 1. Sasa unaona kuna gap hapa ambalo linaonekana anahitajika mtu wa kwenda kumchallenge huyu golikipa namba 1 Mohamed Mustafa. Sasa unaona kwa ingizo la Aishi Manula, iwapo Azam watakamilisha dili la Manula, tafsiri yake ni kwamba watakuwa wamepata mtu sahihi ambaye anaweza kwenda kutoa changamoto ya kweli kwa Mohamed Mustafa, na huenda akaenda akawa moja kwa moja kwa golikipa namba 1. Kwa ubora wa Aishi haitii mashaka kabisa hilo.
Okay. Kwa Simba Aishi kutokuwa goalkeeper namba 1. Wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana michezo. Unadhani Simba wamekosea, Simba watakuwa wamekosa mtu?
Kwa Simba kutokuwa namba 1 Aishi kwa wakati huu ambao golikipa ambaye ni namba 1 Musa Kamara amekuwa ana perform vizuri.
Yeah.
Unamuelewa mwalimu ni kwa nini? Kwa sababu nafasi ya goalkeeper bahati mbaya sana sio nafasi ambayo inapokea mabadiliko ya mara kwa mara.
Yeah.
Mtu akishachagua huyu ndio golikipa wangu namba 1, mara nyingi anatamani kwenda naye katika mechi nyingi zaidi ili aendelee kuzoea kwenye ile nafasi, lakini vile vile azoeane na defense ambayo anacheza nayo, kwa sababu ni nafasi ambayo kubadilisha ni riski sana.
Okay.
Lakini ambacho kinaonekana kinaweza kikawa kina viashiria vya kwamba ni dhahiri kwamba Simba haimuhitaji kabisa Aishi Manula, ni kuna moment ambazo unaona kuna gap ambalo Aishi anastahili aidha kucheza kabisa kuanza, lakini vile vile kuna nyakati unaona kwamba kuna gap linaloonyesha kwamba ili Musa Kamara ajione kwamba ana mtu wa kumpa challenge katika benchi, ni at least kama Musa Kamara anaanza basi Aishi Manula awe ndio golikipa wa akiba.
Yeah.
Lakini mathalan kwa mfano hii safari ambayo wamekwenda Angola, wamesafiri na Musa Kamara golini, wamesafiri na Ali Salim pamoja na Hussein Abel, magolikipa watatu ambao hapa unaweza ukasema golikipa ambaye anaweza kuwa level moja na Aishi ni huyu Musa Kamara peke yake. Lakini hawa wawili wengine unaona Aishi kuna gap amewatengenezea hawa wawili. Sasa kama hakuna sababu yoyote ya Simba kutomuhitaji Aishi, basi maana yake tulitarajia kuona kama Musa Kamara anaanza, basi Aishi atakuwepo katika benchi kama msaidizi. Lakini kuna viashiria vingi vinavyoonyesha kwamba Aishi Manula sio golikipa ambaye Simba inamuhitaji tena. Hata ukirifaa performance bora ambayo aliitoa akiwa na timu ya taifa ya Tanzania kwenye ule mchezo dhidi ya Guinea ambao alikuwa golini, Taifa Stars inafuzu michuano ya AFCON.
Yeah.
Baada ya mechi ile ikafuatia mechi dhidi ya Pamba Ambayo Simba walienda kucheza dhidi ya Pamba, mechi ambayo ukiitazama kama mwalimu alikuwa labda anamweka benchi Aishi kwa mashaka na kiwango chake, ile performance akiwa na national team ilitosha kuwa ni ushawishi mzuri wa yeye kuamua kumpa dakika za kuweza kucheza. Kwa hiyo kiuhalisia iko hivyo kwamba Simba haionyeshi kama kuna dalili ya kutamani kuendelea kubaki na Aishi Manula kama golikipa wao. Kwa hiyo na Aishi kwa sababu anahitaji kucheza, umri wake ulipofikia haoni kama ana sababu ya kuendelea kukaa benchi. Huu ni wakati ambao anahitaji zaidi kuendelea kucheza ili kuendelea kuimarisha kiwango chake. Sio kinda ama sio kijana mdogo ambaye unaweza kusema sasa anahitaji kukaa benchi aendelee kujifunza. Kwa hiyo unamuelewa Aishi kwa nafasi yake, anahitaji dakika za kucheza na ndio maana ana haki ya kufikiria maisha nje ya klabu ya soka ya Simba.
Shukrani sana Yahya Njenge.
Mimi nashukuru pia Millard.
Tumekaa kaa watu kwenye page namba 3.